Wa dada yetu na kiongozi wa Kenya umewashtua mashilawadu.
Sweetie Brown.
Mambo Nandy, uko freshi?
Poa. Niko poa.
Na kutafuta kwa namba kawaida sikupati mpaka nimekucheki WhatsApp huko.
Niambie.
Yaani bila Halotel hapa ingekuwa shida. Bado hauko Bongo?
Sipo Bongo.
Uko wapi?
Niko Nairobi.
Una damshi tu huko.
Sina damu. Na damu.
Bili nani analipia hizo bili?
Management.
Sasa ndugu yangu, nimekutana huku na mashilawadu wanasema eti bills on governor.
Aya. On nani?
Gavana wa Mombasa eti.
Ndio kafanyaje?
Eti mbona kama kila kitu.
Kila kitu nini sasa?
Kila kitu kwamba anamaliza
No, nalipiwa na management, lakini hata yeye pia anaweza kulipa kwa sababu ananisupport sana. Nikihitaji anilipia anaweza akanilipia.
mpaka kepu zake kwenye video.
Ni moja ya support. Ana mchango mkubwa sana kwenye video yangu.
Sasa mashilawadu huko mtaani wanasema eti kuna zaidi ya ukawaida katika ukaribu wenu huu.
Kwa mimi lazima waone kuna zaidi ya kawaida kwa sababu mtu kama Alikiba na Ommy Dimpoz ni wanaume, ni wanaume na yeye ni mwanaume na mimi ni mwanamke na yeye ni mwanaume. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya mwanamke na mwanaume. So mbaya akifikiria hivyo.
Sio mbaya.
Sio mbaya, tushazoea.
Kwani wewe ukaribu wake na yeye mlianzaanza vipi? Mbona imekuwa kama ghafla hivi?
Haijawa ghafla. Nilienda kwenye harusi ya mtoto wao, tukakutana na walikuwa wananijua muda mrefu na ni mashabiki zangu wakubwa. So timu nzima ya 001 nilikutana nayo na walini appreciate na walinipenda jinsi nilivyo. And then yeah, tukawa karibu kama family.
Ukaribu huo ndo
Ukaribu.
wa au wa oh.
Ukaribu wangu ni kama ukaribu tu wa Ommy Dimpoz na Alikiba.
Mbona amekuashia mpaka helikopta yake nasikia kwenye video ya nani? Hazipo.
Ndio support yenyewe. Yaani ni kuna kitu cha ajabu.
Mashilawadu wao ndo wanakuwa na wasiwasi.
Wasio na wasiwasi, wanatoka wafurahie wanapoona mwanamuziki wao anafanya vizuri na anapata support.
Oh, hazipo kaimbiwa Gavana Joho wa Mombasa.
Hiyo hazipo imerekodiwa tangia mwaka jana mwezi wa kwanza huko si wangapi. Na zilikuwa zinarekodi nyimbo nyingi kwa ajili ya album. So nimekuja kumfahamu mwaka jana mwishoni kabisa. So inakuwaje nimemwimbia?
Huko Kenya unafanya nini mpaka sasa hivi?
Media tour ya album
Mambo ni mengi, muda ni mchache.
na comment ziwe fupi fupi.
You heard?